Kuongea jambo moja, yaani kuanzia juzi msiba umetokea na ujumbe huu serikali inajua. Kwa nini watu tumepoteza muda wetu kuja kusimamia swala kama hili, endapo serikali inatuona na tumechagua viongozi ili waangalie kwamba nini inatokea hapa. Sasa kama mpaka sasa hivi hapa, kwa ina maana kitu ya kubeba hiyo bamsi inabebwa kichwani inaletwa hapo, au kwamba sisi watu wote hapa tulio kama tuna akili? Hebu naomba samahani, serikali iangalie hili swala. Kama wameamua kusema kwamba anashughulikia bamsi, alo muda unaendelea kusogea. Na pikipiki mnapotoa hiyo mama hiyo mama hapo, pikipiki bado zinapita mwendo ule ule. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana kama ni kweli unaendelea kuacha, mnaendelea kuacha hapo, na watu hawaondoki hapo. Watu hawaondoki na hatuondoki, sio hawaondoki. Tunataka tukae hapa hapa mpaka eleweke. Hatuondoki hapa mpaka eleweke, hatuondoki hapa.
Yaani unajua mimi hapa hivi naitwa Emmanuel Kimaro kutoka mitaa Mnarani Annex. Sasa yani kiuhalisia pikipiki tunakimbia, sio kimbia. Yaani sio kimbia kweli, tunakimbia, lakini wazazi pia wao na umakini na watoto. Maana kama sasa hivi mimi nimeona road ni highway, hamna mtu. Nikajitungua huko nilipotokea, labda nimepigiwa simu na abiria na wai. Umeona kitu kama hicho? Mtoto anatoka kule from where anaunga barabarani nzima. Hiyo si inatokea ni ajali. Japokuwa kwa kitu kilichotokea hapa mtoto anauma. Yaani wanachofanya ni sawa, lakini pia sehemu nyingine naweza sema sio sawa. Lakini pia mtoto anauma. Just imagine ni mtoto wako amepata tatizo kama hilo, alafu ndo unaye mmoja kafa. Wewe kama mzazi unalibebaje hicho kitu? Japokuwa ni ajali ya barabarani, hatukatai, ajali zipo. Na hatujui kusudi la Mungu nini, maana kila kitu na makusudi yake.
Biashara kila siku tunapeleka watoto wa watu hospitalini kwa sababu sisi tuko hapa barabarani. Kila pikipiki inakuja inanyanyua mtoto, anakutana na mtoto anagongwa, hawataki kujua kwamba ni mtoto amegongwa, wao wanakimbia. Sisi tunaachiwa msala, tunapeleka watoto wa watu hospitalini. Kwa hiyo hiyo ni kero kwetu, tunaomba tuwekewe bamsi. Leo wamekuja wanatudanganya ati wanaenda kutuletea ya chuma, tusubiri, hatujaona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pikipiki bado zinaendelea kunyanyua kupita kwa mwendo. Sisi tumechoka, tunaomba tupewe bamsi.